Bei ya umeme ni baadhi ya zile mikakati za serikali. Unakumbuka kwamba juzi tu nadhani kama mwezi jana tarehe 14 serikali ilitoa zaidi ya shilingi bilioni 20 ya kuweza kusaidia kupunguza bei ya gharama ya mafuta. Maanake hata umeme kuzalisha unatumia mafuta kuzalisha umeme. Umeelewa? Kwa nyakati ambazo bei ya mafuta imepanda, lakini pia umeme utafanya nini? Utapanda tu bei ya umeme. Na unapoangazia mambo ya umeme na pamoja na mafuta kwa ujumla, kwa sababu ya ruzuku hii ambayo serikali ilitoa, nchi hii katika kanda hii ndio nchi ambayo iko na bei nafuu ya mafuta pamoja na ya umeme. Kwa sababu ya kuweza kufanya nini? Kupeana ruzuku hiyo kwa wananchi. Kama haingelikuwepo, bei ya umeme ingekuwa juu zaidi. Umeelewa? Kwa hivyo ni vitu vinachangiana, pamoja na kwamba Monica Juma alikuwa amesema hivyo, lakini kumbuka kuna mambo nimetaja ambayo yanafanyika nje ya serikali, nje ya nchi. Kuzalisha umeme unahitaji mafuta ili uweze kuzalisha umeme. Kwa hivyo bei na mafuta unapozidi kupanda, gharama hiyo itakuja kwa mteja.